Kwambia uongeze bando ili tukupe mchapo, mchapo wenye faida. Si hatupigipigi tu michapo hapa.
Chapo maana, chapo nakupa mihela.
Chapo wa maana kueleweka kabisa.
Habari ndio hii.
Na tulikuambia kwamba huu ni mwezi wa vinara, kwa hiyo mambo ni mengi, na mbali na kupeana maarifa, kuhakikisha tunakuhamasisha, lakini tunazingatia pia afya ya kinara, kinara aliyepo na yule mtarajiwa pia. Tunazungumzia hata mama Kijacho. Kwa hiyo leo tunaongeza bando na Julita Mongi, huyu ni mkurugenzi wa shirika la Soleo Tanzania, lakini pia ni afisa lishe mbobezi pamoja na Germana Gaspar. Una jina la kizungu. Kumbusha kuna series moja nilikuwa naangalia, kuna mama anaitwa Germana. Si ndio nimelipatia?
Alafu majina ambayo ni unique.
Yes, umejuaje?
Tamthilia.
Hapo ilikuwa favorite. Kumbe unajua kwa sababu jina lako lilikuwa kule.
Alafu ni jina ambalo wengi hawana.
Mama zangu sana Mariamu, unakwambia kama sare ya ngoma.
Wachache sana wana haya majina.
Kila mtu anatokea huko.
Kila mtu Maria, Maria, Mariamu, Mary, Miriam,
Mama Mariamu, mwingine Mary. Basi ndo na mimi naitwa majina kila mwingine Mariam, mwingine Miriam, mwingine Mary, mwingine Maria.
Yani kila mtu anakubatiza la kwake.
Mimi naitwa Mariam mwenzangu. Biashara kuniita Mary, mimi sio Mary.
Au Miriam.
Si mnanielewa? Mariam, Maryam Kitosi.
Na wewe leo umekuwa mkali.
Ndio, nimechoka. Hi Mary, mimi sio Mary. Ndio. Kwa hiyo tuko nao hapa Germana Gaspar, yeye ni afisa lishe kutoka taasisi ya mishipa ya fahamu na ubongo pale Moi. Lakini kubwa ambalo limefanya tuwaalike hapa kwa siku ya leo, tunazungumza nao juu ya umuhimu wa zile siku 1000 kabla ya utungwaji wa mimba na baada ya mtoto kuzaliwa na baada ya mtoto kuanza chakula. Sasa tumeshasikia mara kwa mara kuhusiana na hizi siku 1000. Pengine ushasikia au umeona imeandikwa sehemu, zingatia sana zile siku 1000. Sasa siku 1000 ndo siku gani? Kwa hiyo leo tutajifunza hapa mambo mengi sana kutoka kwao. Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Jisikieni vizuri vinara.
Tumefurahi kuwa na nyie.
Asante vinara wenzangu.
Mshapokelewa na dada hapa. Dada lazima wafanye mjisikie mko nyumbani. Dada yetu huyu hapa anaitwa Rita Chualo. Karibuni sana. Nikianza na Julita Mongi, mkurugenzi wa shirika la Soleo Tanzania.
Ndio.
Tukisikia siku 1000 ni siku gani hizo?
Siku 1000
Sasa sijui aivute hivi kwanza.
Uwe huru mama.
Yusta, njoo toe huduma kwa wateja.
ambazo tunaweza tukazitumia au tukapambania tatizo la kuzuia tatizo la udumavu. Yaani ni tangu mimba inatungwa, ile siku ya kwanza mimba inatungwa mpaka miaka 2. Ya mtoto anazaliwa anafikisha miaka 2. Lakini mtoto tunayemuongelea huyu ambaye tunajitahidi asidumae ndani ya hizo siku 1000, kwa sababu hizo ndo tunaita window of opportunity, kwamba hizo ndio siku zenyewe ambazo unaweza ukazirekebisha. Baada ya hizo siku unaweza ukakazana sana, lakini kama ameshadumaa hasa kwa masuala ya ubongo hutaweza. Kwa hiyo ili tuzitendee haki sasa, tunamwangalia huyu mama ambaye atabeba ujauzito. Kabla hajabeba ujauzito, kuna mambo anatakiwa afanye. Kitu cha kwanza anatakiwa aende hospitali, acheki afya yake, magonjwa ya zinaa, labda malaria, UTI, wingi wa damu, magonjwa yote ambayo yanaweza yakamuathiri kipindi cha ujauzito. Kama kuna shida yoyote kati ya hayo magonjwa atakayopimwa, kwa sababu hii nimetoa tu mfano, daktari anaweza akasema na vitu vingi zaidi. Kama ana shida atapata matibabu, kama hana shida atapewa ushauri. Baada ya hapo sasa tunategemea huyu mama kama ameshatibiwa na nini, inabidi sasa aingie hatua ya pili ya kuboresha mfumo wake au staili yake ya maisha ya kula pamoja na maisha. Kwa mfano kama anakunywa ni mnywa pombe sana, anatakiwa apunguze, au kama anaweza aache. Lakini kama anavuta sigara mfano, anavuta sigara, labda wengine wanavuta bangi, kuna wanawake pia wanavuta bangi, wanatakiwa waache.
Wapo na wanasikiliza Mamamia sasa.
Ehe. Lakini zaidi ya hapo sasa atatakiwa aanze kula milo kamili.
Mbona Juliet hujagusia nani vipodozi vikali vile vya kuchubua ngozi?
Yani hiyo sasa ndio staili, sijui hiyo nielezeje, lakini daktari nimecheka kwa sababu ni kweli sijaitaja, lakini vitu vyote ambavyo vinaweza vikahatarisha mtoto tumboni, kama hivyo ulivyosema, vipodozi vingine vina mercury, vingine vina vina hydroquinone na vitu vingine siwezi kuvitaja sana kwa sababu mimi siko huko sana, lakini vitu kama hivyo pia anatakiwa aache ili anatengeneza nyumba nzuri ya huyu mgeni ambaye tunategemea aingie.
Mbona umecheka? Okay, sawa sawa.
Lakini baada ya hapo anatakiwa sasa aanze kuboresha. Kama ni mtu ambaye amezoea tu kula sijui chips, au mwingine unakuta anafanya diet, anashinda na mkate mkavu na chai ya rangi kila siku ili apungue, alafu wakati huo huo anataka azae, abebe mimba na azae mtoto mzuri.
Mwenzangu.
Hiyo itakuwa ni shida. Inabidi aanze kula milo kamili ambayo inatokana na yale makundi matano ya vyakula. Baadaye Germana atayataja makundi matano ya vyakula, lakini pia aanze kutumia virutubishi. Kwa bahati mbaya sana kwa Tanzania wengi hatuna ule utaratibu au uzoefu wa mtu kuanza kutumia virutubishi kabla ya kubeba mimba.
Ngoja kwanza, virutubishi ni nini mama?
Virutubishi, niseme virutubishi ni viinilishe ambavyo vinapatikana kwenye vyakula tunavyokula kila siku, ambavyo vinausaidia mwili kufanya shughuli zake mbalimbali kama kujenga, kutia nguvu na joto, kulinda dhidi ya maradhi. Na virutubishi vimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna virutubishi vikuu ambavyo mwili wa binadamu unavihitaji kwa kiasi kikubwa ili uweze kufanya hizo kazi, ambayo kuna virutubishi vya wanga, virutubishi vya protini, virutubishi vya mafuta. Alafu kuna virutubishi saidizi ambavyo mwili wa binadamu unavihitaji kwa kiasi kidogo sana, lakini vikikosekana au vikipungua madhara yake ni makubwa sana, ambayo kwa sababu vyenyewe vikipungua vinafanya hata hivi vikuu sasa mwili ushindwe kuvitumia vizuri. Na ndio vitu ambavyo vikikosekana ndio vinaweza kupelekea vitu kama upungufu wa damu, matatizo ya macho, mimba kutoka au kutokupata ujauzito na matatizo mengi. Na hivi virutubishi nilivyokuwa navisemea kwamba hatuna, Watanzania wengi hatuna utaratibu, ni hivi saidizi.
Okay.
Hivi saidizi ambazo ni vitamini na madini.
Ni kama vile unavyoambiwa unaenda labda hospitali unaambiwa kanunue vidonge vya vitamini A, unaenda unanunua unavimeza, ndo hivyo virutubishi.
Ehe, ni ndio hivyo.
Au unaambiwa sijui kula mafuta ya samaki na viona vingine vinakuwa viko packed vizuri, sijui mafuta ya samaki unaambiwa haya sijui nini, ndo hivyo virutubishi.
Ehe, kwa Kiingereza ni rahisi kwa sababu ukisema virutubishi ina maana tunajumlisha vyote kama nilivyosema ile makundi mawili. Lakini kwa Kiingereza ukisema food supplement moja kwa moja ni vitamini na madini.
Aha, mtu anakuwa oh.
Ehe, moja kwa moja ni vitamini na madini ambavyo vyakula tunavyokula kila siku hivi vitu vipo.
Eti sio kama mpaka uwe mgonjwa ndio utumie virutubishi.
Lakini
Sasa kama na vila kila siku mimi nina haja gani ya kula virutubishi wakati mimi kila siku napiga vitamini A, napiga madini, napiga nini?
Umeuliza swali zuri, tukirudi tutakuja kuanza nalo hapo.
Jamani, hapa nimeshika furushi kama lote. Mambo ya virutubishi.
Lita subiri hilo bado
Na nimesema
hebu
Si urudi kwanza, twende kwenye swali lako uloliacha.
tu.
Mbona
Nimeshakaikiwa limeona
uliza
unasosa?
virutubishi afu vinanukia hatari.
swali dada.
vimeandaliwa kwenye ubora.
Utakula vibichi sho.
Vimeendelea kwenye ubora. Kama wewe mwenyewe
Kunafuata mwongozo wa wizara.
Sasa wenyewe wataalamu.
hatari, maana kama mwenyewe ulivyo bora. Wenyewe hapo unaonaje kwanza?
Yaani kweli wataalamu wakatuangushe kwenye hiyo sekta.
Hatari.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Eti Julita, kuna swali langu nilikutupia kwamba kuna haja gani kama mimi jamani unavyoniona niko very healthy, unanionaje? Kwa sababu nakula makundi yote ya vyakula. Atakuja kutuambia Jamana juu ya lishe bora. Lakini eti mimi mwenyewe nakula, nafuatilia ulaji mzuri. Sasa kuna haja gani ya kuchukua ndio, I'm sure.
Ya virutubishi.
Na haja gani ya kula virutubishi? Ndio.
Ngoja nikujibu vizuri kabisa.
Sawa, asante.
Vitamini na madini kama nilivyosema mwanzo, vitamini na madini vinahitajika mwilini kwa kiasi kidogo sana, lakini umuhimu wake ni mkubwa sana. Kama vikikosekana sasa ndio vinapelekea madhara mengi ambayo kama nilivyosema, hata vile vikuu vinashindwa kufyonzwa vizuri mwilini, ambayo ndio inapelekea matatizo mengi ambayo kama labda matatizo ya macho, upungufu wa damu, mimba kutoka, saa nyingine hata ugumba. Na kwa bahati mbaya hivi virutubishi madhara yake hayaonekani haraka. Unapokuja kushtuka kwamba umepungukiwa, tayari umeshaingia kwenye matatizo. Sasa nijibu kwa nini uvitumie wakati unakula milo kamili. Pamoja na ubora wa umuhimu wa hivi virutubishi, kwa bahati mbaya sana huwa vinapoteza ubora wake haraka. Vingine vinapoteza ubora wake kwenye maji kama zile B complex na yani kupika lazima tutumie maji.
Yeah.
Lakini vinapokuwa kwenye maji vingine vinapoteza ubora wake automatically.
Vingine vinapoteza ubora wake kwenye joto kali. Na lazima tupike. Kwa hiyo unapopika kuna vingine tayari vinakuwa vimepoteza ubora wake. Vingine ukiviweka tu hewani hivi, kwa mfano kama vitamin C tuseme, labda umechukua chungwa, umelikamua, juice umeweka hapo, na mwingine anaenda anaweka kwenye friji ili ipoe vizuri. By the time unakuja kuinywa, wakipima kiwango kilichobaki tayari kinakuwa kimeshapungua.
Hivi na evaporate vipi mama?
Lakini kingine pia ambacho ni sio tatizo la Tanzania, ni dunia nzima. Ardhi, virutubishi hivi kunapozungumza labda vitamini kadhaa zinapatikana kwenye udongo pia, ambapo mmea unapopanda unaota, ili huu mmea labda embe liwe na vitamini A inaanzia huku chini. Alafu sasa huku chini kumeshatumika sana, vimepungua kwa kiasi kikubwa. Ndio maana serikali sasa hivi imekuja na mchakato mwingine unaitwa biofortification.
Okay.
Yaani kama viazi lishe hivi inawekwa huku chini, inapopanda inakuwa tayari inapanda na ubora wake.
Ubora wake.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanasababisha hivi vitu vipungue, lakini nchi zilizoendelea ambayo na Tanzania sasa tumeshaanza baadhi ya vyakula ili kupunguza hii, baadhi ya vyakula pia vimeongezwa virutubishi.
Okay.
Kwa hiyo hii kampeni na hivi virutubishi vya watoto mfano viko kwenye kampeni ya kitaifa ambayo baadaye tutaiongelea, imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna hiyo industrial fortification ambayo ni ya kule viwandani, ambayo serikali imeangalia vyakula vinavyoliwa na Watanzania kwa wingi kama unga wa mahindi, unga wa ngano na mafuta ya kula, ikaongezwa virutubishi kuanzia kule kiwandani.
Ya, nimeisikia hiyo.
Kwa hiyo unga wa mahindi na unga wa ngano unaongezwa madini ya zinki, inaongezwa vitamin B12, inaongezwa folic acid pamoja na madini chuma.
Kwa hiyo Julita, mwenzangu, tunakula mapoza hatari.
Ni muhimu.
Hapo kwa jinsi ulivyofafanua virutubishi ni muhimu.
Virutubishi ni muhimu. Ni muhimu kwa kweli. Alafu sasa ukiangalia pia kwa maisha ya wafanyakazi, wewe unakuwa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Mwenzangu.
Niambie hayo madikodiko ambayo yatakupa vitamini na madini muhimu na kwa kiasi ambacho mwili wako unahitaji kila siku ni ngumu.
Shughuli. Jamana.
Lakini pia nikuongezee kidogo dada Rita kwamba unasema unakula makundi yote, lakini kiwango pia tunachokula.
Ehe, tuongezee, karibu, karibu. Yes.
Tanzania tuna tabia kula mboga.
Kabisa.
Tukila mboga ni fungu moja la mchicha tunaligawa na familia nzima kidogo.
Kidogo kiduchu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatupati vitamini na madini za kutosha kutoka kwenye vyakula tunavyopata. Lakini pia maandalizi yetu yanapoteza sana, kama ambavyo dada Julita amesema tunapoteza vitamini na madini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maandalizi, unakuta mwingine anasema mimi mchicha lazima ni ukate mdogo mdogo, yani hapo umepoteza kila kitu.
Mwingine anaosha mboga ya majani anafua kaa nguo.
Kwani mchicha,
Ile green yote inabaki kwenye maji anaenda kumwaga.
ngoja kwanza. Jana nimekula majani ya maboga nimeyakata madogo madogo, yani ndio unaona raha mimi.
Hapo utakuwa umepoteza kiasi kikubwa cha vitamini na madini.
Sasa kukatakata napotea.
Kwa hiyo bado virutubisho vinakuhusu, au hizi vitamin supplement bado zinakuhusu kwa sababu haupati vitamini na madini kwa kiasi cha kutosha, kiasi ambacho mwili unahitaji.
Uwe, usituambie. Wenzenu tunaona ufundi kukata vile kidogo kidogo.
Yani kwanza mboga inakuwa ikinini, inakuwa nzuri kweli, yani inavutia.
Alafu pia ili uvipate kuna vitu vingine lazima kiwe kichochezi.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anasema mimi mtoto wangu au mimi nakunywa nani, kula matembele kila siku, lakini napungukiwa damu.
Anapika mchele.
Umenielewa? Ehe. Sasa kuna kitu ambacho wengine, hiyo ni elimu ya zamani na labda enzi hizo, watu wa enzi hizo, lakini watu wameendelea kufanya tafiti kwamba masuala ya kusema ili mboga uzifaidi kula chukuchuku huwa ni uongo. Mboga ya majani ni lazima iwekwe mafuta ili kusaidia vile ambavyo mwili wa binadamu, mafuta yatasaidia baadhi ya vitu vifyonzwe.
Rita Chualo upo?
Mama wa chukuchuku nipo hapa.
Lakini kitu kingine
Sitaki mimi, mbona unifanyia hivyo Julita?
Rita upo Rita?
Lakini kitu kingine pia, kwa mfano ile watu ambao unakuta mtu anakuambia na wanakuja kwenye counseling, mimi natumia mboga za majani, natumia kila kitu, lakini mbona mimi na familia yangu tunapungukiwa damu kila wakati? Unakuta mboga za majani ni kweli zina madini chuma, maharage ni kweli yana madini chuma, lakini katika hayo madini chuma kuna madini chuma ya aina mbili.
Kuna ambayo inaitwa hemo, hizi zinazotoka kwenye jamii ya wanyama kama nyama, maini, hiyo ukila unapata moja kwa moja.
Sawa.
Lakini non hemo ambayo inatoka kwenye mimea na mikunde na hizi mboga mboga, lazima zipate kichochezi ili mwili uzifyonze.
Aha, kwa kichochezi ndo mafuta.
Kuna mafuta lakini kuna vitamin C. Kwa mfano ili upate madini chuma kwenye mboga za majani, unapokula either ukate fresh labda limao, au ingawa nalo hatujui lina vitamin C kiasi gani uweke, au ukimaliza kula umumunye kidonge cha vitamin C, au kama unatumia virutubishi sasa, kama unatumia supplement zina combination ya kila kitu kule ndani ambapo vinasaidia kuna nini.
Okay. Ndio. Yaani mimi niwe muwazi. Kusema za kweli nitaanza leo kutafuta virutubishi. Nilikuwa situmii kabisa, yani kabisa kama hicho kumung'unya kidonge cha vitamini C labda niandikiwe na daktari.
Sasa
Na sikuwa najua umuhimu wake.
mpaka ikifikia hatua unaandikiwa na daktari, sasa hali ni mbaya.
Hali ni mbaya. Naanza leo leo. Mami, kwani lishe bora ni nini? Jamana.
Asante. Lishe bora tunasema ni ile hali ya kupata vile virutubisho vyote muhimu ambavyo mwili unavihitaji. Kama ambavyo dada Julita ametuambia viko kwenye makundi makuu mawili na sintavirudia sana. Lakini tulikuwa tukizungumzia habari ya siku 1000 za mtoto.
Sawa. Yep.
Kwamba mtoto toka anatungwa, mimba inatungwa mpaka anapofikisha miaka 2. Maana yake tufanye nini? Tuhakikishe tunampatia vile virutubisho vyote kutoka kwenye makundi yale mawili. Yale makundi makuu mawili, kwa maana ya virutubisho vile vikuu na virutubisho saidizi. Lakini tumeona kwamba kabla ujauzito lazima mama awe na lishe bora. Manake hali yake ya kilishe iwe sahihi, au amekula vyakula kutoka kwenye yale makundi makuu muhimu.
Sawa sawa.
Lakini tunaposema kula hatumaanishi tu kula kama kula, kwamba lazima tuzingatie yale makundi ya chakula, kwa maana ya kwamba kuna vyakula kutoka jamii ya nafaka pamoja na viazi au mizizi tunasema, na ndizi za kupika. Hilo ni kundi ambalo tunalipata kwa kiasi kikubwa. Huwa tunaliita kundi mama, kwa sababu tunapoandaa mlo ndo huwa tunaliweka kwa kiasi kikubwa. Kama ni ugali, mara nyingi tunaweka ugali mwingi, kama ni chips, nguna inakuwa ya kutosha.
Tunaita nguna.
Lakini tuna kundi la pili, tunasema ni kundi la jamii ya mikunde na nyama pamoja na mazao ya wanyama. Lakini hapo pia tunapata nini? Tunapata protini kwa ajili ya kujenga mwili. Hao ndio yale makundi makuu pamoja na mafuta. Mafuta tunayapata kirahisi, mafuta ya kupikia, tukienda kwenye zile na mbegu mbegu zinazotoa mafuta tutapata mafuta. Mafuta pia ni muhimu. Kama ambavyo dada Julita amesema, labda tunapika mboga za majani, matembele, badala ya kupika chukuchuku basi tutumie mafuta. Na sio lazima yawe mafuta ya kupikia. Naweza nikapika tembele langu, nikaweka kanyanya kidogo pale, nimeweka vitamini C tayari, nikaweka kakitunguu, nikaweka karanga yangu kidogo pale. Nitapata ladha ya tembele lililopikwa na karanga. Lakini nitakula na nitapata faida ile ambayo ningeipata pamoja na vile virutubisho saidizi nitavipata.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu muda nao unakwenda, mimi nadhani tuende moja kwa moja kwenye virutubishi kutoka Soleo Tanzania. Manake hapa mtu atajiuliza sasa hivyo virutubishi vya ziada hivyo mimi navipata wapi? Ama vinatengenezwa wapi? Ama ndo nini nini?
Na mimi nimwambie msikilizaji, nimwambie ni nzuri nafikiri tumuaddress moja kwa moja, amtafute tu Julita pamoja na Jemana hapa tunapozungumzia masuala ya virutubisho, kwa sababu yani hawa wanauelewa wa kutosha, kwingineko huko wanaungaunga tu.
Vinakuweje kuweje? Soleo Tanzania wanatengeneza nini na nini, Julita?
Soleo Tanzania tuna bidhaa za aina tatu. Bidhaa ya kwanza ni virutubishi hivi vya watoto, virutubishi vya Boresha, ambavyo virutubishi hivi Soleo imepata bahati ya kushirikiana na Wizara ya Afya. Kwanza ni vizuri tukajua kwamba hivi virutubishi, wale ambao
Wataviona. Wataviona tunavichukua
hawavijui hivi hapa, virutubishi
Vionyeshe huko.
kwenye kamera.
hivi vina, kwanza ni bidhaa ambayo iko kwenye kampeni ya kitaifa ambayo inatekelezwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wengine wa afya na lishe ikiwemo Soleo, World Vision, Global Volunteer, Nutrition International, wako wengi, na halmashauri pia huwa inanunua kwa ajili ya watoto wa halmashauri zao.
Okay.
Wow.
Na virutubishi hivi viko kwenye kampeni ya kitaifa ambayo ilianza tangu mwaka 2012 na ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Kikwete wakati ule, na ilivyoanza ilianza kwenye mikoa mitatu ya awali ambayo ilikuwa imezidiwa na udumavu kwa watoto. Kwa sababu hivi vimekuja baada ya Tafiti hizi za Tanzania Demographic Health Survey, Kiswahili chake sijui, utafiti upeo kitu kama hii inayofanyika kila baada ya miaka 5.
Mhm.
Kuonyesha kwamba Tanzania, watoto wa Tanzania wenye umri chini ya miaka 5, 42% wamedumaa. Na hii na kudumaa ni zile siku 1000, kwa bahati mbaya hatukuenda nazo mpaka mwisho.
42% sio mchezo. Mm.
Ni zile siku 1000 hazikutendewa haki.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitendo kilimfedhehesha sana Rais Kikwete wakati ule, akaamua kuwapa Sokoine, chuo kikuu cha Sokoine kazi ya kufanya tafiti kwamba hapa Tanzania kutokana na ulishaji wetu wa watoto tunapungukiwa nini kwa kiasi gani. Ndio hizi hapa zikaandaliwa sasa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikaendelea kwenye kampeni kwenye ile mikoa mitatu, na ilivyoonekana inafanya vizuri sasa ikaja sasa ikawa ni nchi nzima. Sasa hivi virutubishi vinapatikana nchi nzima
Sawa sawa.
Okay.
kwa bei ndogo ya uchangiaji wa shilingi 200 tu kwa pakiti moja, kwa sababu serikali imeweka ruzuku.
Eh? We.
Kwa hiyo mzazi anachangia 200 tu kwa hicho kipakiti, na akinunua hili boksi, kama atanunua kwenye maduka ya rejareja, ina maana ni 200 mara 30 ni shilingi 6,000, ambapo mtoto atatumia mwezi mzima.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama ataenda kwenye maduka ya jumla atapata kwa shilingi 4,500 mpaka 5,000.
Ili boksi moja hii.
Ili boksi hili ambalo mtoto atatumia kwa mwezi mzima.
Aha.
Kwa humo ndani viko vingapi?
Kuna nini humu?
Huku ndani viko fungua.
Tufungue tu. Tunaweza tukafungua.
Huku ndani viko 30, viko vipakiti vidogo vidogo 30.
Okay. Mhm.
Na hivyo vipakiti viko katika ujazo wa gramu 1 na vina mchanganyiko wa vitamini muhimu aina 10 na madini muhimu aina 5.
Kwa hiyo unaweka kwenye nini? Hii hapa msikilizaji, ngoja ione. Utaiona baadaye kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hii unaweka kwenye nini, Julita?
Virutubishi hivi vinachanganywa kwenye chakula chochote laini au rojorojo kilichopikwa tayari kuliwa. Kwa hiyo chakula kikishapikwa kikaiva, mtoto atawekewa kiasi ambacho mzazi anaona atakula na atamaliza, sio kuacha kiporo.
Mm. Mm.
Alafu atakipoza hicho chakula kwa joto ambalo anaona mwanangu akila haungui.
Okay.
Mm.
Atachukua hiyo pakiti moja, ataichana, ataweka kwenye kile chakula yote, anamkorogea vizuri, inachanganyika, anamlisha.
Ananyunyizia tu hivi, okay.
Okay.
Akishamaliza basi ni mpaka tena kesho yake.
Mm.
Kwa hiyo utaona hivi hapa havigusani na maji,
Okay.
Mm.
havigusani na joto kali, wala haviachwi hewani kwa muda
Mm.
Wazi.
mrefu. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtoto anapotumia hii anapata 50% ya mahitaji yake ya vitamini na madini kwa siku. Wow.
Okay, sawa sawa.
Na mtu atajiuliza faida yake ni nini? Sasa hivi vimeshasambaa, kuna shuhuda nyingi sana.
Mm.
Tutafanya documentary siku moja, tutawaita East Africa.
Ya, tupo tayari.
Sie tena. Eh?
Tupo tayari.
Ili muongee na wamama.
Mamamia, tupo tayari.
Cha kwanza vinamuongezea mtoto hamu ya kula. Wale watoto ambao watoto wengi hawali, sio kwamba hawapendi tu kula, kinachomfanya ale hakipati kwenye chakula.
Ni kweli.
Kwa hiyo kiko huku kuna B complex, kuna vitamin C, kuna madini ya zinki, kwa hiyo lazima atakula.
Biashara ya kumtishia mtoto nyau.
Ili yale.
Nyau au kumbana pua, mpaka wengine wamepoteza maisha,
Ndio.
Eh.
Ongea kana kiboko hapo ili mtoto ale.
au kumpiga
Unachagua ufe au unywe uji.
kwa hiyo hivi hapa mtoto atadai chakula mwenyewe, mama nasikia njaa.
Ndio. Eh.
Okay.
Lakini nyingine vinaimarisha kinga yake ya mwili,
Okay.
Sawa sawa.
asishambuliwe na maradhi.
Mm.
Watoto wengi ukienda kwenye hata hospitali, kundi kubwa ni hao wenye umri chini ya miaka 5, kwa sababu kinga yao ya mwili ni dhaifu. Lakini faida nyingine, vinazuia upungufu wa damu, ambayo mpaka
Mm.
Okay.
sasa ni tatizo kubwa la watoto wa Tanzania. Tafiti za mwisho zilikuwa zinaonyesha watoto wa Tanzania wenye umri chini ya miaka 5, 58% wanapungukiwa damu mara kwa mara. Tafiti labda sasa hivi wako kwenye tafiti wameanza, labda wataleta majibu mengine tofauti, kama ambavyo zile za udumavu zimeshuka sasa kutoka 42 mpaka 31.
Sawa sawa.
Lakini faida nyingine, vinawajenga watoto vizuri kimwili na kiakili, wasidumae.
Aha.
Na hili nimegundua ni tatizo kubwa, kwa sababu mama naoongea nao wengi, unakuta mtoto ana mwaka na miezi 7, miezi 6, miezi 5 hatembei, lakini sio mlemavu.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini anasema nikienda hospitali wanasema sijui misuli yake imelegea na nini na nini, lakini tukimpa virutubishi afu tukampiga hii family pack hii hapa ambayo virutubishi
Ana nani? Na hii ni pamoja na kuzungumza, labda mtoto mwingine anachelewa kuzungumza.
hata kuzungumza, kwa sababu mtoto unaona kabisa huyu mtoto sio bubu, hana ulemavu wowote, lakini haongei.
Ndio.
hatembei.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta wazazi wamehangaika, baadaye wanatupigia, na wengine wametumia supplement, virutubishi kwa mahela mengi kutoka nje. Lakini sasa wanapokuja kugusa vya Soleo hivi vya nani vya Boresha vya kwenye kampeni, wanajiuliza mbona hivi ni bei rahisi, lakini watoto wanabadilika haraka.
Vina nani? Sawa, hebu tuambie kuhusiana na unga wa nafaka huu mchanganyiko. Na ile kule nini, ni asali?
Hii ni chocolate peanut butter.
Okay.
Hivi vitu vingine vimetengenezwa baada ya kuwa kuna gap. Kwa mfano, tafiti zimefanyika inaonyesha kwamba watoto wa Tanzania, wazazi asilimia zaidi ya 95, chakula cha kwanza cha kuwapa watoto wao ni uji, ambayo sio vibaya, lakini
Mm.
Ndio.
huo uji unaandaliwaje? Je, unatija kwa huyu mtoto? Kwa hiyo serikali ilichokifanya ikaandaa mwongozo wa jinsi ya kuandaa huu unga mchanganyiko huu. So unasikia tunasema unga wa lishe, unga wa lishe, zimejaa mtaani kibao, lakini zina ubora?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mwongozo unakuambia uweke nini kwa kiasi gani, kitu gani usiweke na kwa nini. Kwa hiyo mojawapo ambayo haiwekwi huku nani, mojawapo ya kilichofanya sisi tukaandaa huu unga, mwanzo tulikuwa tunafundisha tu wasindikaji, hatuandai.
Ndio.
Lakini wazazi anaponunua virutubishi kama hivi, anaenda kuweka kwenye unga ambao ameutoa mtaani, haujaandaliwa vizuri, alafu anashindwa kupata yale matokeo chanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wazazi wenyewe wakawa wanasema, kwani nyinyi hamwezi mkaandaa unga tukachukua kitu kilicho kamili tukawaandalia unga?
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuandalia unga, kaonekana unga ni mzuri, ni bora, kwa sababu sisi tumefuata taratibu zote za mwongozo.
Ni bora.
Lakini kwenye unga mwongozo unasema karanga zisiwekwe ndani kwa sababu kuna maswala ya sumu.
Na hapo kabla hujaendelea, nitilie mkazo, wazazi wengi, unajua hata kule kliniki tunavyokwenda kuwapeleka watoto huwa inatolewa hiyo elimu jinsi ya kukiandaa chakula cha mtoto, lakini wazazi wengi wamekuwa na ubishi kiasi kwamba ule unga sasa ambao anatengeneza na karanga anaweka ndani unaanza kuvunda hata kabla hujaisha. Kwa hiyo kuna ile wanaita sumu kuvu inaanza kujitengeneza kwenye unga wa mtoto.
Sawa kabisa.
Na wengine unakuta ameweka nafaka zote amezikusanya, ameziweka pamoja na bado anaweka karanga, anaweka mbegu za maboga, anaweka ufuta, alafu anasema huu ni unga wa lishe, kitu ambacho sio sahihi.
Ngoja tufanye hivi. Mimi nafikiri mtupe mawasiliano yenu.
Kabisa.
Ehe, jinsi ya kuwapata.
Okay, labda wakati nakupa mawasiliano niwaambie tu watu wanaotaka virutubishi.
Ehe. Ehe.
Virutubishi vinapatikana nchi nzima kwenye maduka ya dawa na baadhi ya supermarket nchi nzima.
Aha, okay.
Akifika tu aseme nataka virutubishi vya Boresha vya kuchanganya kwenye chakula cha mtoto.
Aha. Good. Basi imeisha hiyo mama.
Ehe.
Imeisha.
La mawasiliano sasa.
Mhm.
Kwa wale ambao wana maswali zaidi, wanataka kuwa mawakala, wanajiuliza wapate wapi hizi bidhaa, virutubishi labda na unga pamoja na hii chocolate peanut butter, wawasiliane na sisi kwa namba 0756
Yes.
Ndio.
0756
816
816
002.
002.
Nirudie 0756 816 002 au 0655 40 40 60, au wanaweza wakaenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook kwa kutumia Soleo Tanzania na Soleo Healthy Products.
Mhm. Mm.
Thank you so much.
Namba nyingine Germana.
Asante Julita.
Asante. Mimi kama ambavyo nimetambulishwa, niko taasisi ya mifupa MOI. Kwa hiyo kwa yoyote anayehitaji ushauri wa kitaalamu wa kilishe tunamkaribisha MOI.
Mm.
Tunafanya kliniki siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Na mawasiliano, namba yangu ya simu 0655 845807 au 0784 569935.